Nashukuru. Zamani. Siku ya mazingira duniani kwa kifupisho tunasemaga World Environment Day. Hii ilianzishwa na Baraza la Umoja wa Mataifa mwaka 1972. Lengo kuu lilikuwa ni kuangalia vizuri mazingira na binadamu. Kuanzia hapo, kuanzia mwaka 1973 tukaanza kuadhimisha rasmi kila mwezi wa sita, tarehe 5 mwezi wa sita kama ndio siku ya mazingira ama WED. Kwa kila mwaka. Kwa hiyo imekuwa tukija na maudhui mbalimbali kulingana na of course matatizo ya mazingira ni mengi, lakini maudhui mbalimbali ili kuangazia sasa matatizo yetu, kwa sababu huwezi ukatenganisha mazingira na binadamu. Kwa mwaka huu tunapoelekea kwenye maadhimisho, maudhui makuu ni utokomezaji wa takataka zinazotokana na plastiki. Kwa hiyo kauli mbiu yetu ni mazingira yetu na Tanzania ijayo, tuwajibike sasa, dhibiti matumizi ya plastiki. Na hapa tunazingatia zaidi kanuni yetu kwanza sheria ya mazingira ya mwaka 2004 na pia kanuni za zinazokataza mifuko ya plastiki pamoja na nakili za mifuko nani za plastiki.
Akili za kifuniko.
Si samani, sio kwamba tulishakataza plastiki muda mrefu.
Yes.
Yes.
Sasa imeingiaje ingiaje tena? Kuna nini imetokea?
Kama tulivyoeleza hapo awali, kanuni ilikuwepo. Kanuni na tamko lilitoka tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2019, na ilikuwa ni kanuni ya kupiga marufuku mifuko ya plastiki, lakini ilibainika kuwepo na bidhaa chafuzi za plastiki ambazo hazikuwa zimepigwa marufuku. Ndio maana baadaye ikapelekea sasa kuundwa kwa kanuni mpya, kanuni za usimamizi wa mazingira kupiga marufuku ya mifuko ya plastiki na lakili za vifuniko vya plastiki. Sasa kwenye kanuni hii imetoa ruhusa baadhi ya matumizi ya vifungashio vya plastiki vitumike kwenye bidhaa mahususi, hasa kwenye sekta ya afya, kilimo, ujenzi, usafi, uchakataji wa chakula, udhibiti wa taka na bidhaa za viwandani. Sasa hapo ndo kumeleta changamoto. Na pamoja na kuwepo na hiyo kanuni, lakini bado ongezeko la taka za plastiki kwenye mazingira yetu bado zinazotokana na hizo sasa vifungashio vya plastiki zinakwenda kinyume na matakwa ile kanuni. Watu sasa wamefanya zile vifungashio kuwa vibebeo. Tatizo ndo linakuja hapo.
Kwa hiyo kuna baadhi ya sekta zimepigwa kama exemption kwa sababu ya umuhimu wake.
Yes, kuna exemption kwa umuhimu wake.
Aha.
Sasa hiyo ndio imeleta changamoto. Sasa mtu anapokuwa anaenda sokoni, sasa mfano mama anaenda sokoni.
Naomba sogelea mic kidogo.
Mama anaenda sokoni, anachukua, anapewa nyanya, sijui anafungashiwa nyama, anaingiza kwenye vile vifungashio ambao sasa wao sasa anavibadilisha sasa matumizi vinakuwa nini?
Hapo.
Vibebeo. Sasa plastiki zile zimekuwa na athari kubwa sana kwenye mazingira. Athari zake hatuwezi kuziona sasa hivi. Mtu anaona tu kwa sababu amebeba, zimemsaidia, amechukua leo. Zile athari zinaenda miaka na miaka, kwa sababu kumbuka plastiki haiozi. Haiozi wala kwenye mazingira.
Ipo tu.
Ipo tu. Sasa zile plastiki ndo zinazokuja kuleta sasa athari kwenye mazingira yetu, ambao ndo hizo sasa zinakuja kuziba kwenye mitaro. Baadaye, baada ya hapo, baada ya mvua zikija sasa ndo mafuriko yanatokea kama ambayo tunaona. Maplastiki zile ndo zinaingia kwenye vyanzo vya maji, kwenye bahari, zinaenda kuharibu mazalia ya samaki. Samaki wenyewe pia bado wanakula. Plastiki hizi tunatupa kwenye nasema majalala, sehemu za kutupia taka, vizimbati vile. Kule mifugo nao unakuta saa nyingine inakula kule, wakila ng'ombe unakuta mbuzi anakula chakula mpaka anakula na ule mfuko.
Kama hiyo mbuzi
Umeona?
samani hapo kwenye mazingira vitu vinachafua kwenye plastiki.
Oh.
Kuna hao mbuzi wanaorandaranda wale. Wale hawachagui wanachokula wale. Alafu haijulikani mwenye mbuzi ni nani.
Exactly.
Ukiambia bwana wewe mbuzi ukichukua mmoja pale nakwambia utakuwa unalia kama mbuzi wewe mwenyewe. Wala sina uchafuzi wa mazingira pia.
Hapana, sasa inategemea na anafugia wapi.
Mjini katikati sio posta, lakini mjini hapa, mjini tu hapa.
Mjini katikati hapa kabisa.
Sema hapa Masaki sio sana. Ile Mikocheni huko.
Kinondoni.
Mikocheni mimi hatujapata kuona.
Kweli wapo, mimi na majina yao kabisa.
Ofisi za NEMC ziko Mikocheni, hatujawahi kuona mbuzi.
Na majina, mmoja anaitwa Ali, mwingine anaitwa Freddy.
Majina ya mbuzi.
Na hapa mbuzi majina. Mshawazoea.
Ya, kwa hiyo kama tulivyosema wanakula. Kwa mwisho wa siku ndo wanapata madhara, wanakufa. Na hata na sisi wenyewe tunaekea vyakula. Mtu anakuta mfungashiwa miogo, wananunua chipsi, wanafungashiwa. Anaekwa mule kwa sababu wanaona ni rahisi. Kwa sababu tuna tayari ni tumeshajiwekea ile dhana, mtu ameshazoea bado, lakini mimi naamini ni dhana tu, tukijibadilisha tu fikra zetu kwamba mifuko mbadala ipo na sasa hivi viwanda vimeshakuwa vingi na bei ni rahisi. Ni watu tu kutaka kuamua kubadilika. Sasa mtu anapoona vile anaona kwa sababu tu ni rahisi, lakini hajifikirie madhara yake baadaye. Ile mifuko wanavyokula kuna chemicals composition kwenye ile mifuko ya plastiki.
Ndio.
Baadaye sasa ndo madhara ndo kuja kukuta huko, ndo magonjwa sasa. Ndo maana unaona sasa hivi tena magonjwa yamefanya nini? Yamezidi. Magonjwa yameongezeka. Lakini pamoja na hayo pia Watanzania wakumbuke kwamba hizi plastiki kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa sana zina zile ambazo tayari zina viwango zinarejelezeka.
Sana.
Ndio maana pia hata hapo awali tulikuwa tuna ile tuna sisi baraza tuna tunasema taka ni fursa, kwa sababu chupa zile zinarejelezeka. Ndio maana huwezi kukuta barabarani chupa. Watu wanaokota kwa sababu ni hela, ni kipato.
Samani. Samani, umetumia Kiswahili kigumu kidogo. Hebu rudia. Zile chupa zina?
Recycled kwa Kiingereza, lakini rejerezeka, kurejerezwa.
Unaona Kiswahili fasaha. Zinarejelezwa.
Yes.
Recycle.
Ndio.
Ndio watu wanaokota zote kasoro zile nyeusi. Zile nyeusi haziokuti.
Sasa ripoti ambayo imetolewa mwaka 2024 na Chuo Kikuu cha Leeds imebainisha kwamba kuna tani 52 za taka huzalishwa, na miongoni mwa mataifa ambayo yanazalisha taka ni pamoja na China, India pamoja na Nigeria. Swali langu ni kwamba uzalishwaji wa taka hizi katika mataifa haya una uhusiano wowote ama unaweza kuleta athari yoyote kwa Tanzania? Na kama ndiyo, mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba tunakuwa salama katika uzalishaji huu wa tani zote hizi?
Kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba tunaweza kuathirika, na ndio maana hata ukiangalia kauli mbiu inasema kupiga marufuku matumizi ya plastiki. Jitihada zipo, na ndio maana mpaka sasa hivi bado tunaendelea kutoa elimu kwa jamii kupitia magazeti, kupitia majarida, vipindi vya redio kama hivi hapa sasa, na kuzingatia sasa hivi tuko kwenye wiki ya siku ya mazingira duniani, kutakuwa kuna vipindi vingi sana ambazo vitarushwa kwenye redio mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya utunzaji wa mazingira. Lakini pamoja na hayo pia tunafanya kaguzi. Yes, kaguzi kwenye viwanda, kwenye maeneo ya biashara, maeneo ya masoko, buchani, kaguzi zinafanyika sana tu. Na tunaweza tukasema zile kaguzi za unasema mna ambush, eh? Yes. Zile zinafanyika sana. Hata pamoja na pia kwenye tunasema huku mipakani pia kuna maafisa wanafuatilia, wanaangalia huko kwenye nani, kwenye hizo nani. Lakini pia pamoja na pia tunachukua hatua stahiki kwa wale ambao wanakiuka sheria. Kanuni ya udhibiti wa kupiga marufuku mifuko ya plastiki na hizo lakini na vifungio vya plastiki ya mwaka 2022 imetoa kule kuna faini tofauti tofauti kwa wale ambao wanasambaza, wanakusanya, anahifadhi, ataikutwa nacho hivyo. Faini zimeorodheshwa pale kwenye kanuni namba 9.
Na wanao wenye viwanda vidogo vidogo.